إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى na kumsalia bwana mtume alayhi salatu wassalam. Tuna mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi alkathirati alwafira allati yamtannu biha alaina. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha. Miongoni mwa neema hizo ni kutupa uzima na afya na wakati wa kuendeleza na ziara yetu kuwatembelea ndugu zetu hapa Mombasa na kuendelea na muhadhara wetu huu wenye unwani isemayo Athawabit Almanhajia, muhadhara ambao katika darsa ya jana iliyotangulia au katika muhadhara wa jana uliotangulia pale Masjidi Musa tulitaja baadhi ya thawabit almanhajia, mambo madhubuti yanayohusiana na njia ambayo rasamahu Allahu tabaraka wa taala liibadihi tusiluhum ilayhi, njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichora kwa waja wake ili njia hiyo iwafikishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea pale tulipoishia jana. Kwa hivyo naqulu musta'inina billahi tabaraka wa ta'ala, al-aslu al-akhar, msingi mwingine au jambo lingine ambalo mtu au Muislamu anapaswa kulifahamu fi sayrihi ila rabbih tabaraka wa taala huwa ma'rifatu at-ta'amul ma'a ikhtilaf al-ulama wal muhaddithin. Ni talibu al-ilm au Muislamu ni lazima afahamu kuamiliana na tofauti za ahlul ilm. Mwisho jana tuliishia sala la hurmatu at-ta'ni ala ahli al-ilmi was-sunnah, kwamba haifai kwa ta'ni wanawachuoni hamalatu hadha ad-din, walioibeba dini hii na wanawachuoni, haifai kuwasema vibaya. Tuliishia hapo jana. Leo tutaanzia maarifatu at-taamul, namna ya kufahamu kuamiliana ma ikhtilafi ahli al-ilmi was-sunnah, pamoja na khilafu za ahli al-ilm. Inapotokea ahlu sunnati wal jamaa au ulama sunna wal jamaa wametofautiana fi mas'alatin min al-masail, katika masala yoyote, sawa kanat fiqhiyya, sawa sawa ilikuwa katika masail ya kifiqh, au kana masail usuliya au lughawiyya au manhajiyya wa mashakala dhalik, na yanayofanana na mambo hayo. Ma huwa alwajib ala almuslimin, wajibu kitu gani kwa Waislamu? Kabla ya kujibu swali letu hili, Kwanza tutataja sababu zinazopelekea ahlul ilmi kutofautiana. Waliya'lamu al-jami' waliya'lam al-jami', na wafahamu kwamba hapa tunazungumzia al-khilafu ad-dair baina ulamai ahli sunna, nazungumzia khilafu yenye kuzunguka baina ya ahlul ilm katika wanawachuoni wa sunna. Hatuzungumzi khilaf ambazo ghairu mu'tabar, khilafu ambazo hazizingatiwi, wa huwa alkhilaf baina ahli sunnati wa ahli albid'a, khilafu baina watu wa sunna na watu wa bid'a. La, kalamuna huna alkhilaf baina ulamai ahli sunnati wal jamaa. Sasa tutataja baadhi ya sababu ambazo upelekea ahlul ilmi ay yakhtalifu mimma dhakarahu ahlul ilm. Sababu ya kwanza khafa'u dalili. Sababu ya kwanza khafa ad-dalil, kufichikana na dalili ya masala almukhtalafu fiha baina alulama. Ikatokea mmoja katika wanawachuoni au taifa min ahli alilm faaftau bighairi fatwa ghairihim, wakatoa fatwa kinyume cha wanawachuoni wengine. Sababu yake ni khafa'u dalil. Wale waliosema ndiyo dalili walioitumia, pengine wale waliosema hapana haikuwa imewafikia dalili hiyo. Na nimesema khafa'u dalil kwa sababu hadha al-amru yashmalu thalathata umur. Nini maana ya khafa'u dalil? Kufichikana kwa dalili maana yake inaweza ikawa maana yake ni adamu ma'rifati dhalika ad-dalili aslan. Maana yake inaweza ikawa ni adam ma'rifati dhalika ad-dalil aslan, ni kutoifahamu ile dalili aslan. Yani inawezekana mmoja katika wanawachuoni waliotofautiana dalili hajaifahamu asasan, adam al-ittila' ala dalili aslan. Na ukichunguza kuna baadhi ya kauli za ahli al-ilm min jahabidhati hadhihi al-umma, katika jahabidha wa umma huu wanasemaje? Wanasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposihi hadithi yangu, itakaposihi hadithi fahamuni kwamba hayo ndo madhhabu yangu mimi. Wa idha raaitumuni ukhalifu qawla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'lamu annani majnun, mtakaponiona na khalifu kauli ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam tambueni kwamba nimeshakuwa mwenda wazimu. Maneno haya yote ni maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah. Pia akasema al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kumwambia al-Imam Ahmad, antum a'lamu bil hadith, nyinyi mna ilmu zaidi ya hadithi. Fa idha kana al-hadithu sahihan fa akhbiruna bihi, ikiwa hadithi sahihi nipeni habari, sawa kana hijaziyan au shamiyan au ghaira dhalik. Sawa sawa maruwati wa hadithi wamekuwa ni watu wa Sham au watu wa Hijaz au watu wa Iraq au ma shabaha dhalik. Hili lina maana kwamba inawezekana imam alim ayuftia biamrin wa huwa la ya'lam haditha yadullu ala tilka almas'ala. Inawezekana ukasema kwamba haya ni mambo ya zamani, yana munasaba gani na alikhtilafat alhasila fi usirina alhaditha? Mambo haya yana munasaba gani na ikhtilafu za ahli alilm katika asri yetu tuliokuwa nayo? Aljawab, jawabu ni kwamba wanaposema ahlul ilm ad-dalil murad wad-dalil, dalili katika masala imma an yakuna dalilan min alquran, aya katika Quran, au min as-sunnah, au aya au hadithi, au an yakuna fi amri alwaqi'. Wakati mwingine dalili inawezekana kujua waqi' ambayo yaishuhu al-insan. Kwa hiyo sababu ya kwanza huwa khafa'u dalil, na maana ya khafa'u dalil ay adam ma'rifati dalili aslan, mtu ile dalili akawa haijui. Kadhalika katika khafa'u dalil huwa adam ma'rifati ma'na dhalika ad-dalil, inawezekana dalili akawa nayo Lakini asifahamu maana yake. Dalili ipo lakini ikawa hajaifahamu dalili ile maana yake. Kadhalika katika khafa'u dalil wanaeleza ahlul ilm, inawezekana ikawa shakku fi thubuti, ashak fi thubuti, anaifahamu hadithi, imemfikia hadithi, ameielewa hadithi, lakini ana mashaka kwamba ile hadithi ni thabit au la. Fahadhihi min asbab ikhtilafi ahli alilm. Kwa mwanawachuoni inawezekana habari imemfikia, lakini habari ile asiwe na uhakika nayo kutokana na aliyemfikishia, ima ni mtu ambaye hamuamini au sio thiqa au sio maarufu ladai au sio maarufu kwake yeye. Mwanawachuoni fayufti hinaidhin ala khilafi fatwa ghairi, juu ya khilafu ya fatwa ya mwingine katika wanawachuoni. Hadha huwa as-sababu al-awwal. Sababu ya kwanza ni khafa'u ad-dalil. Sababu ya pili min asbab ikhtilafi ahli al-ilm ni nisyanu ad-dalil. Inawezekana alim akawa na dalili alikuwa anaifahamu, lakini nasiyahu, lakini ameisahau kwa sababu ni mwanadamu. Hawa wanawachuoni wetu kama wanavyosema ahlul ilm, hawa sio maasumuna min al-khata, sio watu ambao wamehifadhiwa na makosa, la, yusibuna wa yukhtiun, wanapatia na kukosea, yadhkuruna wa yansaun, wanakumbuka na kusahau. Kwa hivyo mwanawachuoni anaweza kutoa fatwa ambayo imekhalifiana na dalili ambayo ameitumia mwanawachuoni mwingine, lakini linisiane, kwa sababu ile dalili alikuwa nayo lakini ameisahau hina alfatwa walqaul, wakati alipokuwa anatoa fatwa, wakati alipokuwa anatoa kauli yake, kana nasiyan lidhalika dalil, alikuwa ameisahau. Sababu nyingine ambayo katika sababu anazozitaja ahlul ilm katika asbabu ikhtilafi ahli ilm, sababu za kutofautiana ahlul ilmi, huwa ikhtilafuhum, ni zile ikhtilafuhum fi qawaidi at-tarjih wat-tad'if, huwa ikhtilafuhum fi qawaidi at-tarjih wat-tad'if, tofauti za wanawachuoni katika kaida za kurajihisha. Wakati mwingine masala dalili la yakunu wadihan, haiwi wadih, mwanawachuoni yasluku hadha almaslak, anaweza kushikamana na njia fulani fi tarjihi al-amr, na mwingine akachukua madhahabu nyingine. Haya walioyataja ahlul ilm, haya niliyoyataja mengi yao yametajwa na al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim, na kabla yake aliyataja shekhe wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliyataja haya katika Raf'ul Malam an A'immati al-A'lam, na Ibn al-Qayyim aliyataja katika I'lamul Muwaqqi'in, katika masala mbalimbali ya kuwaeleza umma wa Kiislamu asbabu ikhtilafi ahli al-ilm, sababu za kutofautiana ahlu al-ilm. Kwa hilo ni katika jambo la kwanza, yani ahlul ilm almuslimun wanatakiwa wafahamu maarifatu taamul ma ikhtilafi ahli alilm, wanawachuoni wanapotofautiana tunaamiliana nao vipi katika ikhtilafu zao. Kabla ya kutaja tunaamiliana nao vipi, tumetaja asbabu likhtilaf, sababu za kutofautiana ahlul ilm. Lakini vipi tunaamiliana na ahlul ilm pindi wanapotofautiana? Muamala ni mmoja tu katika ahlus sunnati wal jamaa. Muamala ni raddu al-khata wa ihtirami al-alim, raddu al-khata wa ihtirami al-alim ma lam tukhrijuhu akhta'uhu 'an as-sunnah. Ni lazima mwanawachuoni kosa linakataliwa na ifahamike wadhihan, kukataa kauli ya mwanawachuoni laisa ta'nan fihim, Kusema kwamba kauli ya mwanachuoni huyu sio sahihi haina maana kwamba unamtani, la. Lakini kadhalika kukosea kwa mwanachuoni sio sababu ya kumfanyia tani. Leo wakadiman ni mangapi ambayo yamefanywa au yamesemwa na jahabidhatul umma ambayo watu tunasema sio sahihi? Ni mangapi katika aqwali al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala allati qarraraha wa athbataha bil adilla wajadala biha wa nafa anha. Yani ameyasema al-Imam Shafi'i akayakariri akajadiliana na watu juu ya masala hayo, wa masala khata, na hayo masala ni makosa na hatuyakubali. Na hakuna katika Ahlus-Sunna wal Jamaa anayesema kwamba kutokubali kauli hiyo ya Shafi'i ni kumtani al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i yuqarrir, anakariri katika vitabu vyake kwamba al-qunut fi salati al-fajr sunna, si kwamba ni kauli ya Shafi'i, hii ni kauli ya Shafi'i mwenyewe. Na Ahlus-Sunnah wal Jamaa ittafaqu, Ahlus-Sunna wamekubaliana kwamba al-qunutu fi salati al-fajr laysa mashru'a, na hapasemwi kwamba Ahlus-Sunnah wal Jamaa yat'anuna fil Imam Shafi'i rahimahullah. Lengo langu katika maneno haya ni kufika kwamba endapo katika hadha al-asri au fi hadhihi al-usur, katika asri hii mwanawachuoni akizungumza jambo fulani na akitokea talibul ilm au mwanawachuoni mwenzake kusema hilo sio sahihi, huyu talibul ilm au mwanawachuoni anaambiwa anamtani man yat'ana ala dhalika al-alim, wa hadha laysa sawaban. Ni mangapi katika makosa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ana akhta, ana makosa. Kusema kwamba hapa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi rahimahullah kwamba amekosea, la yani ta'na fihi, haina maana kwamba tunamtani. Kadhalika man ata ba'dahum min Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sheikh Al-Albani kadhalika ana mambo ambayo ahlul ilm hawayakubali, lakini kwa nini hili lisikubalike katika qadhaya al-muasira ka qadhiyati Sheikh Rabi' wa Sheikh fulani? Yani ni kwa nini anaposema Sheikh Rabi' ibn Hadi qawlan kutoikubali kauli yake yutabaru ta'nan fihi? Na hatujafanya hivyo wakati wa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sheikh Al-Albani afta bifatawa kathira walaysa sawaban ba'dha. Sheikh Al-Albani fatwa yake mpaka anakufa kwamba wajhu al-mar'a laysa awra, na sio wajibu mwanamke kufunika uso. Wa alafa fi dhalika kitaban bal kutuban, na amealifu vitabu vingi. Waradda ala Ibn Uthaymeen wa Ibn Baz, na akamkosoa Ibn Uthaymeen na Ibn Baz wa Tuwaijiri wa ulama al-Hijaz juu ya kesi hiyo. Na maulama wanasema Sheikh Al-Albani mujtahid akhta fi hadha, amekosea katika hili, wa huwa imamu min a'immati ahli sunna, walam yu'tabar dhalika ta'nan. Kwa nini tani iwe tu kwa allama fulani? Limadha? Kwa hiyo raddul khata, kurejesha kosa la mwanawachuoni, la yu'tabaru ta'nan fihi, si kumkosoa au kumtani yule mwanawachuoni. Kwa ahli sunna wal jamaa yataamaluna ma ikhtilafi ahli alilm biraddi alkhata, alhaq yu'khadh mimman jaa bihi wal batil yurad mimman jaa bihi. Haki inachukuliwa kwa yoyote atakayekuja nayo, na ifahamike, hatusemi kwamba ukachukue haki kwa yoyote, la la, haki inachukuliwa kwa yoyote atakayekuja nayo. Wa in kana shaytanan, hata shaytani akikwambia kweli kubali, lakini haujaambiwa ukatafute haki kwa shaytani. Farq baina al-amrayn. Ikiwa yeye amekuja na haki shaytan, fa anta iqbal bil haqq, ikubali ile haki. Kwa haki inakubalika kwa yoyote atakayekuja nayo, na batil inarejeshwa kwa yoyote atakayezungumza, kana kabiran au saghira, sawa sawa alikuwa ni mkubwa au alikuwa ni mdogo. Hadha al-amru al-awwal. Al-amru ath-thani ihtiramu ahli al-ilm, kuwaheshimu wanawachuoni, yani al-khata'u yurad wa tuhfadh karamatuhum, karama ya mwanawachuoni inahifadhiwa.
Watu wanahifadhi karama ya ahlul ilm. Hadha mimma yataamal bihi ahlul ilmi fi ikhtilafi ahli ilm. Jambo lingine ambalo ahlus sunnati wal jamaa yadhkurunahu fi hadha albab, alwajib ala almashayikh wa talabati alilm almutamakkinin fi ikhtilafi ahli alilm, kilichowajibu kwa mashekhe na talabatul ilm ambao ni mutamakkinin katika ikhtilafu za ahlul ilm, wanasema alwajib huwa an-nadharu fil adilla. Yani shekhe wametofautiana wanawachuoni, wajibu kwa shekhe au wajibu kwa talibu ilm mutamakkin, sio ami. Talibu ilm mutamakkin sio ami, ni kuangalia dalili. Shekhe huyu amesema kadha na huyu amesema kadha, hapaangaliwi umri, hauangaliwi katika walam yaqul ahadu min ahli alilm fi hadha, hakuna mwanawachuoni yoyote aliyesema wakitofautiana wanawachuoni wawili angalia nani mwenye umri mkubwa. Hayo yamezungumzwa katika imama ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, kutuswalisha swala, anayejua Qur'ani zaidi kama wako sawa, anayejua sunna zaidi kama wako sawa, tutaangalia nani alihamia mji ule zaidi, kama wako sawa tutaangalia nani umri. Lakini wametofautiana ahlul ilmi fi masail ash-shar'iyya, alwajib ala al-mashayikh wa talabati al-ilm ايش؟ La tuqaddimu al-asan wala al-akbar, la wala al-akbar, la la la. Fatanzuru ila adillatihima, utatazama dalili, huyu aliposema kadha ametumia dalili gani, na huyu aliposema kadha ametumia dalili gani. Fatakhudhu birrajih wa taruddu ايش الضعيف ma ihtirami al-mukhalif, pamoja kwamba yule aliyekhalif aliyekosea ambaye unamuona amekosea lazima umfanyie ihtiram. Wa hakadha yafalu ahlul ulama qadiman wa hadithan. Fungua vitabu vyote wanawachuoni, vitabu vyote vya wanawachuoni fi masail fiqhiyya, masail manhajiyya, masail tazkiya wa ghairi dhalik, kutubu aljarh wa at-ta'dil tafiha bihadha. Fulan ibn fulan جرحه الإمام أحمد بن حنبل وزكاه الإمام البخاري رحمه الله تعالى. نعم مزكي الإمام البخاري مثلا، mwanawachuoni ataangalia warajih ma qalahu al-Bukhari fa hadha rajulun thiqa bas, وهكذا. Kwa alwajibu ala almashayikh wa talab. Na hapa wanasema ahlul ilm maana yake la tuqallid ahadan, la tuqallid ahadan. Sheikh na talib ilm usimqallid yoyote, angalia adilla, angalia dalili. Wa mimma yadhkuruhu ahlul ilm fi hadha albab, na katika wanayotaja ahlul ilmi katika mlango huu wanasema inna at-tazkiyata idha zukiya al-insan, mwanadamu anapotakaswa imma bi sunnati, kwamba fulani ni katika mwana sunna, au bi ilmi, au kwamba ana ilm, la yani al-isabata fi kulli shay wala yani al-istiqamata tula hayati. Yani mtu anapozakiwa haina maana kwamba huyo atapatia katika kila atakalolifanya. Atazkiya la ta'ni al-isabata fi kulli ma yaqulu. Ndio maana kuna watu walizakiwa alafu akakosea fi masaila kathira, si tunaelewana? Maana kuna baadhi ya watu wasioelewa dhawabitu shar'iyya fi taamuli ma khilafi ahli al-ilm. Unaweza ukamwambia masala haya wametofautiana, ngoja niwe muwazi kidogo. Masala haya wametofautiana baina Sheikh Rabi' mathalan na Sheikh Saleh As-Suhaimi. Yeye atakwambia qawlu ma qala Sheikh Rabi', limadha? Kwa sababu Sheikh Al-Albani amesema Sheikh Rabi' ndio hamilu liwa al-jarh wa ish at-ta'dil. Ni sahihi kabisa, lakini maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ilikuwa ni tazkia kwa Sheikh Rabi', ilikuwa ni tazkia kwa Sheikh Rabi'. Wa tazkiya la ta'ni al-isabata fi kulli shay, na kuzakiwa haina maana kwamba wewe utapatia katika kila utakaolisema. Sheikh Al-Albani hakuwa na maana kwamba Sheikh Rabi' yeye atapatia katika kila jambo, kwa sababu katika waliomkosoa Sheikh Rabi' ni Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala Aliwahi kumkosoa Sheikh Rabi fi baadhi almasail, na yeye ndo aliyesema kwamba ni hamilu rayat aljarh wa ta'dil. Fatazkiya la ta'ni alisabata fi kulli shay. Kadhalika at-tazkiya la ta'ni alistiqamata tula hayati almuzakka. Usije ukaona kwa kuwa ulizakiwa miaka iliyotangulia maana yake huyu ataendelea katika hali hiyo mpaka atakufa, kwa sababu kuna watu walizakiwa na ahlul ilm kama vile Abul Hasani al-Ma'ribi amezakiwa na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na akamuita kwamba ni nabigha, nabigha fi ilmi al-jarh wa ta'dil. Alikuwa ni mtu ambaye anachomozea katika ilmu ya jarh na ta'dil. Wazakahu bi annahu min ulama al-jarh wa ta'dil fi ad-diyar al-yamaniyya, na yeye baadaye ndio aliyekuja kumjeruhi Abul Hasan al-Ma'ribi. Kwa at-tazkiya la ta'ni al-istiqama, tazkiya haina maana kwamba ni istiqama. Kadhalika tazkiya la ta'ni al-isma, tazkiya haimaanishi kwamba yule aliyezakiwa maasumun min al-akhta. Hakuna mwanachuoni ambaye hajazakiwa. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, baadhi ya ahlul ilm wanasemaje kuhusu Ibn Taymiyyah? Wanasema ma raaitu mithlahu, anasema sijawahi kuona mtu mwenye ilmu kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Fa idha takallama fi at-tafsir fa huwa al-mufassir, akizungumza katika ilmu ya tafsiri basi yeye ni mufassir. Wa idha takallama fi al-lugha fa huwa al-lughawi, bal yafuqu fi ma'rifati al-madhhab ashaba, bali anawazidi katika kufahamu madhhabu wale watu wa yale madhhab. Yani akizungumza madhhabu ya Shafi'i, wale mashawafi'i wenyewe wanazidiwa na Ibn Taymiyyah rahimahullah. Mwisho yule bana akasema bal wala yara huwa mithla nafsihi, bali Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe hajawahi kuona mfano wa nafsi yake, hajawahi kuona. Pamoja na hayo, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yuqarrir, anakariri masala ya fana'un nar, kwamba anaona kwamba moto utakuja utamalizika. Msimamo wake kabisa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni msimamo wake kabisa, mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, wanaqalahu Ibn Abd al-Aziz al-Hanafi fi sharh at-Tahawiyya, kwamba itafikia hatua moto yani utakwisha, kutakuwa sio hata nisemeje, lakini wanasema Kiarabu wanasema fanau harakati ahli an-nar, wa hadha qaulun batil, kwa sababu Allah amezungumza watu wa motoni abadul abidin na watu wa peponi watakuwa abadu ish al-abidin. Wa hadha khata min Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah مع أنه مزكى وقد زكاه أهل العلم ومن زكي أهل العلم بتزكيات كثيرة، لكن لم يسلم من الأخطاء إلا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Hakuna aliyesalimika na makosa isipokuwa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Fatazkiya la ta'ni al-isma, unapozakiwa au anapozakiwa mtu haina maana kwamba huyo ni maasumu min al-akhta'i waz-zalal. Kadhalika katika wanayotaja ahlul ilmi fi hadha al-bab anna at-tazkiya la ta'ni isabata al-muzakki. Mtu anapomzaki mtu haina maana kwamba yule aliyezakiwa ndivyo alivyo. Inawezekana mwanachuoni ayuzakia almajruh wa an yajrah ايش almuzakka. Kwa sababu gani? Kwa sababu at-tazkiya wa at-tajrih hadhihi min almasail alijtihadiyya. Inawezekana mwanachuoni akamzaki mtu ambaye ni majruh, na inawezekana akamjeruhi mtu ambaye ni haya. Ameyasema mwenyewe Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, qala la aqulu urkudhu wara'ana, mimi siwaambii munifuate kila nitakachokisema, bal naqulu qarinu bihujjatin wa burhan, kile ambacho nitakisema. La naqulu ughmudhu a'yunakum warkudhu wara'ana, hatuwaambii hivyo kwamba fungeni macho yenu mukae tumsikilize. Ameshasema Muhammad ibn Abdul Wahhab atakachokisema ni sunna na atakachokataa ala, bali pale tunaposema qarinu bihujjatin wa burhan, anaweza Sheikh Rabi' ambaye yuko Madina au mwanachuoni yoyote ambaye yuko Madina akamzungumza mtu ambaye yuko Jazair, Algeria, naye kule Jazairi hajenda na wala la ya'lamu al-ghaib. Si watu wa sunna tunaamini wanawachuoni wetu la ya'lamu al-ghaib. Ametumia dalili gani ya kumzungumza yule mwanawachuoni aliyekuwa Algeria, Aljazair? Habari imemfikia, ndio. Na al-akhbaru tahtamilu madha? Tahtamilu as-sawab wal-khata, as-sidq wal-kadhib. Kwa inawezekana habari iliyomfikia ikawa sio habari sio habari sahihi, au amejua ghaib, hajui ghaib. Kwa hivyo inawezekana al-alim an yuzakki al-majruh au an yajrah al-muzakka. Yote haya yanarejesha ahlus-sunnati wal jamaa wanaposema wanawachuoni wetu mambo, fa alwajib huwa an-nadharu, falwajib huwa an-nadhar fi adillati al-qa'il. Kilichowajibu ni kutazama katika dalili za yule ambaye amezungumza. Kadhalika katika wanayoyataja ahlul ilmi fi hadha albab, katika wanayoyataja ahlul ilmi fi hadha albab, anna jarh almajruhin wa tazkiyat almuzakkin khususan au khisisa li ahli alilmi ahli alfann wash-sha'n. Suala la jarh na ta'dil, suala la kuwajeruhi watu na kuwazaki, hili jambo ni hasa kwa ahlul ilm, kwa sababu asili yake ni namima. Asili jambo hili ni haramu, kwa sababu asili ni kuhifadhi heshima za Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam madha yaqul? Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi yawmikum, ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, Allahumma hal ballaghtu fashhad. Mali zenu, damu zenu na heshima. Kwa unapomjeruhi Muislamu, asili ya jambo hilo ni haram. Wajuwiza hadha al-amr, na limejuzishwa jambo hili kwa watu maalumu lidharura. Watu maalumu hao ni ahlul ilm, laisa kullu man habba wa dab, sio kila mtu anaweza kumsema kila mtu. Ahlul ilm wanamzungumza mtu kwa kadri yake. Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala katika moja ya maneno yake anasema ahlus sunna yakhtalifun wa yatazawarun. Ahlus sunna wanatofautiana na wanatembeleana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulama ahli sunnati wal jamaa wanaweza kuyapima almasail allati tuaddi ila aladawa walmasail allati la tuaddi ilaiha. Anayeweza kujua kwamba masala haya yaktadhi almuqata'a ni alim, na masala haya ni masail ايش? Ni masail fiqhiyya ikhtilafiyya ijtihadiyya la taktadhi aladawa baina ahli alislam. Sio man habba wa dab, sio mtu amekwenda kusoma miaka yake kadhaa basi amekuja hapa kila mtu yeye hafai anamjeruhi tu, la abadan. Hadhi khisisa li ahli alilm, kwa sababu Allah anasema walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Naam, raddu al-khata, kurejesha kosa kama ni kosa wazi, mtu yoyote anaweza kurejesha kosa hilo, lakini jarhu shakhs au jarhu insan fahadhi khisisa li ahli al-ilm. Mfano wa masaili alkathira ambayo wanawachuoni walitofautiana baina yao, wanachuoni muasirun, alafu akawa wanatembeleana, wala tuaddi dhalika ila aladawa. Kuna baadhi ya watu hawatanielewa nikisema maneno haya, wanaweza wakasema nazungumza juu ya kaida za kiikhwania, hawajaelewa hao. Mimi nazungumza alkhilafu dair baina ahli sunna. Kuna masail yakhtalifu fiha ahlu sunna wala yuaddi dhalika ila an-nizaa' wal adawa bainahum. Mfano, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alishawahi kupigana raddi na Sheikh Bakr Abu Zaid, raddi kali kabisa.
Pale Sheikh Al-Albani alipotunga kitabu Sifati Salah, Sheikh Bakr Abu Zaid akaandika kitabu kisemacho La Jadida fi Salah, yaruddu ala al-Albani. Akamkosoa Sheikh Al-Albani rahimahullah fi 9 masail, katika masaili 9. Kadhalika Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala na At-Tuwaijiri katika masala ya hijab. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kama vile Salim Al-Hilali alipokuwa anataja sira ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala wa ghairuhum, yani anasema tulikuwa tunasubiri Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala atapokelewa vipi na Tuwaijiri pale Sheikh Al-Albani alipofanya ziara fi al-Mamlaka al-Arabiyya as-Saudiya, kwa sababu tayari ugomvi baina yao ulikuwa ni kawia. Lakini kwa kuwa wale ni ahlul ilm wanaofahamu darajat al-akhta, wanafahamu ikhtilafu al-masail, tofauti ya masaili mbalimbali, ha? Anasema yule msimulizi wa kile kitabu, Sheikh Al-Albani alipokwenda kuswali msikiti wa Mtume Madina, Sheikh At-Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala faalzamahu bihudhuri al-asha ila baiti falazama alayhi. Waarabu akisema lazama alayhi qala yani dharuri, ni lazima nyumbani asha. Sheikh Al-Albani anasema dharuri, yani la makhraj. Falamma jaa ila baiti ajlasahu fi kursiyihi al-khas bihi, pindi alipoingia nyumbani kwake Sheikh Al-Albani akakaa naye akamweka katika kiti chake maalumu. Wa akhadha yasubbu lahu alqahwa, na mwenyewe hakumtuma mwanafunzi wala mtoto wala khadim, akawa yeye mwenyewe anamtilia kahawa Sheikh Al-Albani akawa anakunywa. Fahadha yadullu ala ihtirami alulama ba'dihim alba'd. Na masaili ambayo walikuwa wanatofautiana yalikuwa ni masaili la taktadhi aladawa, ni masaili ambayo hayapelekei uadui, ni masaili ambayo hayapelekei uadui. Kadhalika min almasaili allati, katika masaili ambayo la taktadhi aladawa, almasaili almutanaza alaiha alyawm, masaili ambayo watu wanagombana nayo, masala ya at-tajrih wat-tazkiyah. Haya ni masaili ijtihadiyya biittifaqi ahli alilm, ni katika masaili ambayo hayapelekei uadui baina yao, muda wa kuwa ahlul ilm almu'tabarin ikhtalafu fi dhalik. Kwa jambo hili la alkalamu fi nnas, kuwazungumza watu na kuwajeruhi Waislamu, jambo hili ni hasa kwa ahlul ilm, sio hasa kwa. Na hapa nieleweke kwamba kuna masala mawili ya kuzungumza, alkalamu fil umum walkalamu fil khusus. Kuzungumza tu labda mathalan kuwazungumza al-ikhwan al-muslimuna min ahli al-bid'ah, hadha kalam am, yani hadha jaiz wattafaqa alayhi ahli al-ilm. Lakini kumzungumza fulani muayyan ambaye unamuona anafanya kazi au yuko pamoja au anaendana fulani muayyan anaendana na al-ikhwan al-muslimin, al-hukmu alayhi bil bid'ah hadha khisisa li ahli al-ilm. Hili ni hasa kwa ahli al-ilm. Kwa hivyo usichanganye baina mambo haya mawili, ikhwan almuslimin mubtadi'a, lakini mmoja katika wao alhukmu alayhi yahtaji ila ahli alilmi was-sunna. Kwa hili jambo ni jambo la ahli alilm na sio jambo la kila mtu anaweza kulifanya. Kadhalika katika wanayoyataja ahli alilmi fi hadha albab, wanayoyataja maulama katika mlango huu, mlango wa taamul ahli sunna, kuamiliana ahli sunna na khilafu za ahli alilm, huwa arifqu wat-tuada, arifqu wat-tuada fi dhalik. Inapotokea khilafu baina ahli alilm ni lazima uwe mpole na uende nayo kwa utaratibu. Fa inna alkhilafa sharrun, kwa sababu khilafu ni shari. Kuna mmoja katika wanawachuoni siku moja aliambiwa waka khilafun baina alulama, ilitokea khilafu baina ahli alilm, akaambiwa limadha la tatakallam fi au limadha la tadkhul fiha, kwa nini na wewe hatuoni rai yako na maoni yako, kwa nini huzungumzi? Qala inna alkhilafa idha waqa baina ahli alhaq, Khilafu inapotokea baina ahli alhaqi, mithluhu mithlu alfursani fi sahara, mfano wake ni mfano wa farasi wengi ambao wanakimbia katika jangwa, ukawa na upepo, ndio mafarasi wengi wanakimbia kutokana na ule upepo uliokuwa juu. Fala tadri man huwa lak wa man huwa alaik, huwezi kujua kama farasi wangu ni huyu na huyu ni farasi wa mwenzangu. Hatta tadhhab alghubar, mpaka zile vumbi vumbi ikishaondoka, hapo nitajua kwamba farasi wangu ni huyu na huyu sio wa kwangu. Kwa hivyo wakati fitna inapotokea au khilafu inapotokea, ukizungumza kwa haraka unaweza ukaja kukosea baadaye. Na wanasema ahlul ilm, innal kalimata idha lam takhruju min fik, neno ikiwa hujalisema, fa anta tamlikuha, wewe unalimiliki kwa sababu hujalitamka. Wa idha nataktaha au lafadhta biha, na au utakapokuwa umelizungumza, fahiya tamlikuka, lenyewe litakumiliki. Neno ambalo hujalisema unalimiliki, hujasema. Lakini ukishalisema alafu baadaye ikagundua kwamba alikuwa ni kosa, utaanza imma kutafuta ta'wil, nilikuwa na maana, kifupi unakuwa ni abdullah, unaanza kutafuta ta'wil, maana yangu haikuwa hiyo, hamukunielewa. Lakini pia unamilikiwa na lile neno ambalo umelizungumza kwa haraka. Kwa hiyo kabla ya kutokea chochote, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, inapotokea khilaf la tatahawar, usizungumze kwa pupa na haraka, la la la, la tatahawar. Fa alayka bituada watumanina, tulia kwanza. Khali al-ghubaru yamshi, achilia vumbi liondoke kwanza, utafahamu. Na waliokurupuka katika baadhi ya fitan, zallat aqdamuhum, kuna baadhi ya watu wanajulikana mpaka leo kwamba hawawezi, hawasapoti pale ambako wananasibishwa, lakini kuna maneno walishayasema, wanaona haya kutaraja, kurudi kwa wale ambao waliwakosea. Yani ilitokea fitna, mtu akasema, akamsema fulani, baadaye akagundua kwamba nilichokisema sio sahihi, kwa hiyo anaona haya kusema kwamba mimi nilikosea nikarudi kule, kwa sababu alikurupuka. Labda nitoe mfano uliokuwa wazi wa haraka, sijui kuna wengine watakuwa wanalifahamu ile. Ilipotokea baadhi ya fitani hizi muakhara Yaman, kuna baadhi ya watu walikurupuka kumzaki Bwana Hani ibn Buraik kwamba ni sheikh, baada ya kujeruhiwa na majumua min ahli alilm, yani wanawachuoni wasiopungua 6 wa Yaman wamekubaliana kwa tawkii juu ya kumtahadharisha mtu. Baadaye anatokea mwanachuoni mmoja tayeb, anamzaki yule ambaye alijeruhiwa. Wanatokea wengine kukubali tazkia na kuikataa jarh wa ta'ni fil majruhin fil jarihin, na kuwatani na kuwabeza wale waliojeruhi kwa haraka. Haukupita muda ikaja kugundulika bil adilla alwadhiha alqati'a kwamba waliojeruhi ndio walikuwa sahihi, mpaka wale waliozaki nao wakaja wakamjeruhi. Wale waliokuwa wamekubali ile tazkia ya wale waliomzaki wameshindwa kurejea japo katika lile, wameshindwa kurejea wao japo katika lile tu kwamba huyu alijeruhiwa, shekhe fulani akamzaki, baadaye ikagundulika kwamba usawabu ni kwa wale waliomjeruhi. Kwa kweli na sisi kwa ile yetu tulikuwa tumekosea, hilo limewashinda. Kwa arifqu la yakunu fi shay'in illa zanahu, utaratibu na upole hauwi katika jambo isipokuwa ulipamba jambo. Kadhalika min al-umuri al-madhkura fi hadha al-bab, katika mambo ambayo anayataja ahlul ilmi fi hadha al-bab huwa anna ar-radd ala al-mukhalif, ar-radd ala al-mukhalif min babi ad-darura wa yakunu bil adabi wa ihtiram. Unapoamua kumkosoa mtu inakuwa ni katika mlango wa dharura, himaya shari'ati al-islamiyya, wa yakunu bil adabi wal ihtiram, na inakuwa kwa adabu na ihtiram, kwa heshima. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala Anasema alwajibu ala rad, ni wajibu kwa mtu ambaye anakosoa ayadhkura dalilahu, ataje dalili ya kila anachokikosoa. Limadha? Fa inna as-sabba wash-shatm la ya'jizu anhu ahad, kwa sababu kutukana hakuna anayeshindwa, hakuna mtu ambaye hawezi kutukana eti. Kwa yule mtu wa bid'a ambaye unamradi usimtukane, la, kumtukana ni haram, wala usimbeze. Ndio maana Sheikh Ubaid rahimahullah anasema ahlu sunna idha raddu ala al-mukhalif la yarudduna fi shakhsihi wala fi shaklihi walaysa lahum dakhalun fi dhalik. Hawamradi katika shakhsia yake, yani vile alivyo, hawamradi kwa sababu ni mrefu au kwa sababu ni mfupi au kwa sababu ni mpana au mwembamba, la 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 la. Falaysa lahum fi dhalika dakhal, fa inma yarudduna ala abatilihi allati yaq'uduha, wanaradi batili zake bil adilla. Kwa ni wajibu pale unapomkosoa yule ambaye unamkosoa umkosoe kwa adabun wa ihtiram. Ikiwa haya tumeambiwa tuwafanyie wasiokuwa Waislamu, falmuslimuna min babi aula. Ikiwa unaambiwa Allah anasemaje kuhusu makafiri? Wajadiluhum billati hiya ahsan wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah. Usitaje bangi za alizokuwa anavuta kabla istiqama, kwa sababu kuna shehe mmoja anasema huyu mtu mwenyewe bwana alikuwa anavuta bangi. Sasa bangi ndo pale, yani wakati ule ndo alikuwa anavuta bangi. Usitaje masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kanat lahum akhta, bali wale ambao walipita katika jahiliya hum a'rafu an-nas bil-islam mimman wulidu ala al-islam. Wale watu ambao walipitia jahiliya wanakuwa na kuwa katika imani kuliko wale watu ambao wamezaliwa katika Uislamu. Haya anayasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yushak an tanqadha ura al-islam urwatan urwa idha nashaa fi al-islam man la ya'rifu al-jahiliya. Uislamu utafunguka kifungu kimoja baada ya kingine watakapokuwa katika Waislamu watu ambao hawajui jahiliya. Waqarrarahu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala biadilla, akasema angalia hata masahaba alladhina aslamu hum aktharu imanan wa aqrabuhum ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kuliko wale ambao adhan na tayeb, kuliko wale ambao ulidu ايش fi al-islam. Kwa hakuna alaka baina ya bangi alikuwa anavuta kabla istiqama na baina ya yale maneno ambayo anayasema. Radd bil adilla wa bil barahin wa bi adabin wa ihtiram, na kwa adabu ya ihtiram ile makosa aliyozungumza. Kwa arraddu ala al-mukhalif min bab ad-darura. Tunaposema min bab ad-darura, alla yakuna huwa shughluna ash-shaghil, alla yakuna huwa shughluna ash-shaghil, isiwe shughuli yetu kwamba ni lazima tuwaradi ahlul bid'ah kila siku, la. Ndio maana Sheikh Al-Usabi akasema la nanshaghil birradd ala ahli bid'ah wa inma luqmatun ala at-tariq, tusijishughulishe kuwaradi sana ahlul bid'ah, wa inma luqmatun ala at-tariq, tunawapiga tungumi tukiwa tunaendelea na safari yetu. Unampiga tungumi huku unaendelea, sio uweke salasil na halakat na durus. Kuna vijana wenye hamasa wakati wa Sheikh Muqbil walimfuata Sheikh Muqbil wakamwambia limadha la taruddu ala ahli albid'ah, kwa nini waradi ahli albid'ah? Qala fa inna ta'lima auladi almuslimina kutub as-sunnah a'zamu raddin alayhim, kuwasomesha watoto wa Waislamu vitabu vya sunna. Yani wakati umekaa unasomesha Sahihu al-Bukhari, wakati umekaa unasomesha Sahihu Muslim, wakati umekaa unawasomesha watu vitabu vya sunna, fa inna hadha a'zamu raddin ala ahli albid'ah. Kwa yuraddu ala al-mukhalif min babi ايش? Ad-darura idha ihtija ila dhalik, paka atakapokuwa na haja, sio alama kwamba ili uwe mtu wa sunna la budda an tarudda ala ahli albid'ah. Baada ya dhana sayati inshallah, baada ya dhana. Kwa hivyo الرد على المخالف يكون بحجة وأدب واحترام, kwa adabu kadhalika kumfanyia ihtiram. Na maana ya kumfanyia ihtiram la yataaradh hadha ma ihanati almubtadi', Ihanatul mubtadi' haina maana ni kumkosea adabu. Mtu wa bid'a la yuhtaram, hafanyiwi ihtiram, lakini haina maana kwamba anadharauliwa fi shakhsiyati, kwamba anadharauliwa fi shakhsiyati, lakini anadharauliwa fi manhaji wa ma yasir alayhi. Yani haifai kumtukana kwa shakhsia yake, haifai kumtukana watoto wake, haifai kumkebei fi shakhsiyati. Tayib, haifai hata kumwambia kwamba hana akili wa mashakala dhalik. Wa inma huwa sahib bid'a min ahli ad-dalala, katika ahli ad-dalala. Nasallu Allah tabarak wa taala lana wa lahu al-hidayah. Hadha ma yanbaghi qawluhu. Kadhalika katika wanayotaja ahlul ilm fi hadhihi al-mas'ala, wanataja anna ar-radd ala al-mukhalif, kwamba kuwa raddi mukhalifun min furudhi al-kifayat. Tufahamu vizuri sana hii nukta, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona kwamba ni faradhi, ni wajib, ni lazima ili uwe mwana sunna ni lazima uwaradi watu wa bid'a. Wa hadha lam yujibuhu Allah wala rasuluhu wala qala bihi ahadun min ahli al-ilm, kwa sababu raddu ala ahli al-bid'a, kuwa raddi watu wa bid'a min furudhi al-kifayat, ni katika fardh kifaya, na fardh kifaya idha qama bihi al-ba'd saqata al-ithmu 'an al-baqin, ndio maana yake. Kwa hivyo inawezekana wakapatikana baadhi ya wanasunna ambao ni mashujaa, ambao wana uwezo wa kuwaradi ahlul bid'ah, na wengine wakawa na dhaifu kwa hali nyingine, kwa hali moja au nyingine. Hivi unataka kutuambia kwamba wakati wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yuko hai, wanawachuoni wa sunna wakati wake alikuwa ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah tu? Haiwezekani. Kana ulama sunna kuthur, walikuwa wanawachuoni wa sunna wengi sana, lakini hivi katika zama zake kuna mwanawachuoni aliwaradi ahlul bid'ah akthara minhu? Jawabu la. Lakini wako wanawachuoni ambao khadamu alislam min jihatin ukhra, kwa sababu masala ya tajrih wal kalamu fi ahli albid'ah fannun kaghairihi min alfunun, kama ilivyokuwa kuna baadhi ya wanawachuoni mafuqaha alladhina khadamu alislam fi bab alfiqh, ambao walihudumia Uislamu katika mlango wa fiqh, na kuna baadhi ya wanawachuoni ni muhaddithun min ahli alilm fi alhadith alladhina khadamu alislam fi alhadith, wa hakadha wa hakadha. Kwa raddu ala almukhalifin min furudh alkifayat, ni katika fardh kifaya, na sio lazima kila mwanasunna, walaysa wala yu'tabaru dhalika alamatan min alamati sunniyati sunni, kwamba alama ya mwanasunna ni lazima awaradi watu wa bid'a, kwa sababu inawezekana watu wa bid'a wakaradiana wao kwa wao. Al-Ash'ira walikuwa wanawaradi al-Mu'tazila, Al-Ash'ira walikuwa wanawaradi al-Mu'tazila, walam takun al-Ash'ariyya sunnatan, na Ash'ira hawakuwa watu wa sunna eti kwa sababu wanawaradi Mu'tazila. Kwa min furudhi al-kifayat wa ahlu al-ilm fi hadha al-bab ma baina mukthirin wa ish wa muqil, kuna wale ambao wana ikthar na kuna wale ambao fataha Allahu tabarak wa taala alayhim fi hadha al-bab, wa kulluhum yakhdimuna al-islam. Kuna baadhi ya wanawachuoni sio mashhurun katika milango la al-fiqh wala tauhid wala al-aqida, wa inma fi al-lughati al-arabiyya, wa khadamu al-islam wa sunna fi dhalik, kal-imam Ibn Faris wal-imam Ibn al-Arab, Ibn Arabi, Ibn ولسان العرب, Ibn Manzur, Ibn Manzur katika Lisan al-Arab, ambao dafa'u ani sunna fi lugha, waliwatetea ahli sunna katika upande wa lugha. Kwa sio lazima kwamba ili uwe mwana sunna mpaka uwaradi ahlul bid'a almuayyanin, la, hadha min furudhi alkifayat, ni katika fardhu kifaya biittifaqi ahli alilm. Naam, hadha yadhkuruhu ahlul ilm, hili wanalitaja ahlul ilm ni kutoa tanbih. Kadhalika ukitazama katika zama za Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, Yeye alikuwa ni mashhur kwa radd ala ahli albid'a, lakini kulikuwa na wanawachuoni zama zake wengine ambao hawakufikia mustawa wake katika suala hilo, lakini nafa'u alislam fi majalatin ukhra, waliwafaa waislamu katika majali nyingine, walam yakunu mubtadi'atan fi dhalik, wala hawakuwa watu wa bid'a katika hilo. Kwa kuwa raddi ahlul bid'a au kuwakosoa wenye kuwakosoa, hili ni katika furudhi alkifayat. Wa akhiran, na mwisho kabisa katika mambo yanayotajwa katika almanahij au athawabit almanhajiyya, alhadhar min alhaddadiyya fa innahu shabihatun bisalafiyya. Jitahadhari na manhaji ya Haddadi kwa sababu inakaribiana kidogo na salafia. Alhadhar min alhaddadiyya. Miongoni mwa qawaid za hawa mabwana anaitwa mahaddadi ni hivi: man lam yubaddi' almubtadi' fahuwa mubtadi', yule ambaye hajambidiisha mubtadi' yeye naye ni mtu wa bid'a. Qaida batila, qaida batila. Lakini unaweza ukasema man lam yubaddi' almubtadi' almuttafaq ala bid'atihi fahuwa mubtadi', kwa sababu swala la fulani kwamba ni mubtadi' inawezekana hadha alalim alimu huyu badda shakhsan wa'tabarahu min ahli albid'ah wa hadha lam ya'tabir dhalik. Kwa kutombid'iisha mubtadi' mwenye sura hii haizingatiwi kwamba yeye ni mubtadi'. Kwa kaida hii man lam yubaddi' almubtadi' ni qaida ya Haddadi, fahuwa mubtadi' ni qaida ya alhaddadiyya. Na as-sawabu man lam yubaddi' almubtadi' almuttafaq ala bid'atihi, yule ambaye hatombidiisha mubtadi' ambaye wanawachuoni wamekubaliana kwamba huyo mubtadi', huyo ndio mubtadi'. Kama mtu leo aseme kwamba Jahm ibn Safwan sio mubtadi', au aje aseme hapana bwana, masufi mnawadhulumu, masufi na wana sunna kabisa, fahadha mubtadi'. Lakini atokee kwamba rajulan kana min ahli sunna, alikuwa ni katika ahli sunna, fabadda'a fulani wazakahu fulani, alafu akaja mtu akasema as-sawabu man zakka, alafu wewe unasema huyo ni mtu wa bid'a katika hilo, fahadhihi tariqa min turuqi al-haddadiyya. Kwa alhadhar min al-haddadiyya, kujitahadhari na mahaddadi. Kadhalika katika qawaid za haddadiyya huwa adam i'dhari ahli al-ilmi fi al-masail al-ijtihadiyya, ni kutokuwapa udhuru wanawachuoni katika masaili ya ijtihadiyya. Muda wa kuwa shekhe wao wanayempenda na kumwamini ametoa fatwa na amezungumza masala fulani, la yajuzu khilafuhu fi dhalik wa in kana almasail ijtihadiyya, hata masaili kwamba yatakuwa ni masail ijtihadiyya. Hadhi min qawaid alhaddadiyya, adam i'dhar ahli alilm fi almasail alijtihadiyya, kutowapa udhuru ahli alilm katika masailu za ijtihadiyya. Kadhalika katika qawaidi zao haddadiyya, wa hiya al-akhira insha Allah, man lam yakun ma'na fahuwa dhiddana au dhidduna, yule ambaye hatakuwa pamoja na sisi basi huyo yuko dhidi yetu. Yani yule ambaye hatuwafiki sisi basi huyo atakuwa ni dhidi yetu, walaysa sawaban, kwa sababu inawezekana mwana sunna akawa hakuwafiki katika baadhi ya masala wa huwa ma'ak, na yuko pamoja na wewe fi masail ukhra, lakini katika masala min almasail huwa la yuwafiquka ala hadha, hafikiani na wewe katika hilo. Kwa kutahadhari na masalik alhaddadiyya, maslaki za mahaddadi ambao wanaenda nazo, wayantasibun au yansibuna dhalik ila sunnati wa as-salafiyya. Kwa haya kwa uchache ni yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekusudia, ametuafikisha kuyafikisha kwenu nyinyi. Katika muhadhara wa kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na baadhi alfusul. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad.